Mioyo yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka, Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu Azar. Yes, ebana, taarifa njema kwa wanasimba na wapenzi wa Jonas Gerald Mkude. Lile sakata ama lile saga la utovu wa nidhamu ambalo Mkude alikutana nalo katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba hatimaye limeweza kumalizika, na hii ni baada ya kamati ya nidhamu ya klabu ya soka ya Simba kumuita na kuketi naye kwenye kikao ambacho kilifanyika na kisha maamuzi yakaweza kutolewa. Pengine utajiuliza ni adhabu gani ambayo Mkude amekumbana nayo katika kikosi cha Simba, lakini mwenyekiti wa kamati hiyo ya nidhamu Suleiman Kova ameweza kulizungumzia swala hili na pia maamuzi ambayo yameweza kutolewa kutokana na swala la nidhamu ambalo alifanya Jonas Gerald Mkude. Lakini kabla ya kuzungumzia maamuzi ya kamati ya nidhamu, hivi karibuni tuliona Jonas Gerald Mkude mwenyewe akiomba radhi kutokana na makosa ambayo aliweza kuyafanya na akisisitiza kwamba binadamu yoyote anafanya makosa, kikubwa ni kwamba hatorudia tena makosa ambayo aliweza kuyafanya katika klabu ya soka ya Simba. Lakini kamati ya nidhamu ikasisitiza kwamba lazima itaketi naye, lakini kuangalia ni yupi ambaye alikuwa na makosa, aidha uongozi ulimsimamisha kwa bahati mbaya ama kwa makosa, ama Mkude alikuwa na makosa kweli na hatia amekutana nayo Mkude. Katika taarifa rasmi ambayo imetolewa inaeleza kuwa kamati ya nidhamu ya klabu ya soka ya Simba chini ya mwenyekiti wake ndugu Suleiman Kova imetangaza hukumu ya kiungo wa klabu ya soka ya Simba Jonas Gerald Mkude ambaye alisimamishwa na uongozi kwa makosa ya utovu wa nidhamu. Kwa mujibu wa Kova, amesema kuwa makosa aliyokuwa akituhumiwa nayo Mkude kuyafanya ni pamoja na hukumu ambazo zimeweza kutolewa kutokana na makosa hayo. Kosa la kwanza ni kutohudhuria semina elekezi iliyohusisha wachezaji, benchi la ufundi na viongozi, na adhabu yake ni faini ya kitita za shilingi za Kitanzania milioni 1. Kosa la pili ni kuchelewa kuingia kambini wakati timu ilipokuwa ikijiandaa na mchezo dhidi ya Coastal Union Wagosi wa Ndima, na adhabu hiyo ni karipio kali na faini ya shilingi milioni 1 za Kitanzania na kuwekwa katika kipindi cha uangalizi cha miezi 6. Na kosa la tatu ni kutoripoti kambini siku ya tarehe 26 mwezi wa 11 bila ruhusa yoyote. Katika tuhuma hizi kamati imemkuta na hatia na kamati imethibitisha pasipo na shaka yoyote juu ya suala hilo. Kamati imetoa maamuzi yafuatayo. Kwanza, imemwagiza yafuatayo Jonas Gerald Mkude. Imemtaka Mkude kurejea kambini mara moja na kuendelea na mazoezi, na asipofanya hivyo atakuwa amefanya tena kosa la utovu wa nidhamu. Faini aliyotozwa anatakiwa kuilipa ndani ya mwezi mmoja. Pia kamati imemtaka Mkude kuomba radhi kwa maandishi ndani ya saa 24 zijazo. Hiyo ndo taarifa rasmi kutokea kwenye kamati ya nidhamu ya klabu ya soka ya Simba ambayo wameketi kulitizama swala hili la Mkude. Taarifa ndo hiyo, na pengine kuelekea michuano ya Simba Super Cup tunaweza kumshuhudia Jonas akiweza kurejea uwanjani na kuendelea kuitumikia klabu yake hiyo ambayo anaipenda, na aliweza kuweka wazi hivi karibuni kwamba yeye ni mwana Simba na wana Simba waweze kumsamehe na aweze kurejea uwanjani kama ilivyo kawaida. So far, baada ya maamuzi haya kuweza kutoka, kuna picha nyingi sana zimeclick mbele za wapenda michezo, watu wengi, wadau wa michezo, waandishi wa habari na wengine ambao wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Kwanza, wengi hawajaona swala hili la Mkude kama limechukuliwa serious. Wengi walidhani pengine adhabu ambayo Mkude atakuja kupewa itakuwa ni fundisho na ili asiweze kurudia tena makosa ambayo ameweza kuyafanya, lakini at the end of the day kamati imeona na imejiridhisha kwamba adhabu hii ambayo Mkude anapewa basi itakuwa ni moja kati ya funzo na atarudia tena makosa ambayo ameweza kuyafanya. Lakini kitu cha pili ni utaratibu wa kupeana adhabu. Tuliweza kumsikia Shaffih Dauda akizungumzia kwamba masuala haya ya kamati kwa klabu ya soka ya Simba yanaonekana ni ya zamani kutokana na aina ya mfumo ambao Simba inajiendesha navyo. Vitu kama hivi havikustahili Mkude kuweza kusimamishwa kutokana na Mchezaji alafu unakuja kumpiga faini ya milioni 2, kidogo inaonekana ni changamoto. Mkude analipwa mshahara wa milioni 11 inasemekana katika kikosi cha Simba, kumpiga faini ya milioni 2 haifiki hata 1/3 ya mshahara wake. Kwa hivyo ni adhabu ambayo ni ndogo sana na ilitakiwa iwekwe kwenye vipengele vya adhabu ndogo ndogo za klabu katika taratibu tu za kawaida. Ukitizama katika klabu kubwa barani Ulaya kuna faini hizi ambazo zinapigwa mara kwa mara wachezaji wanapofanya makosa madogo madogo. Kwa mfano, mchezaji akichelewa kikao anapigwa fine, mchezaji akichelewa mazoezini anapigwa fine, mchezaji akichelewa siku ya kuripoti kwenye match day anapigwa fine na vitu vingine kama hivyo. Akivaa jezi sijui t-shirt ambayo haina logo ya mdhamini anapigwa fine na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo basi kwenye mambo haya wakati Mkude anachelewa kwenda kwenye kambi hiyo ya maandalizi dhidi ya Coastal Union alitakiwa apigwe fine pale pale, lakini pia wakati anachelewa kwenda ndege sijui ya nchini Zimbabwe alitakiwa apigwe fine pale pale ili kuepusha migogoro hii na mchakato hii ya kusimamishana kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana Simba wanatakiwa kukiadapt sasa hivi na kutangaza hizi faini ambazo wachezaji watakuwa wanapigwa ili kuepuka kupoteza muda katika mambo haya kusimamishana na vitu vingine kama hivyo. Ukitizama Simba kidogo imetetereka kwa kumkosa Mkude kwenye baadhi ya michezo, hasa michuano ya Kombe la Mapinduzi, na hiyo ni kutokana na yeye kuwa amesimamishwa, lakini pengine angepigwa faini mapema angekuwa tayari amekwisha kujifunza na wangeweza kunufaika naye kwenye mechi hizo ambazo ameweza kuzikosa. Lakini all good, kitu kikubwa ni wanasimba wanafurahia kurejea kwa Mkude katika kikosi cha Simba ambacho wanaweza kumtangaza kocha mkuu hivi leo, na itakuwa ni fursa sasa kwa kocha mkuu kuweza kukikuta kikosi ambacho kipo kamili kamili gado. Lakini kitu kingine ambacho kinazungumzwa juu ya sakata hili la Mkude, wakati ambapo Mkude amesimamishwa alitakiwa apelekwe kwenye timu ya vijana ili aweze kuendelea kutrain. Kama unafuatilia, kuna swala la Mesut Mustafa Ozil wa Arsenal ambaye amesimamishwa kuichezea Arsenal kipindi kirefu sana na alikuwa na train na timu ya vijana ya Arsenal. Kwa hiyo hiyo inamfanya mchezaji aendelee kubaki kwenye nidhamu ya timu, lakini hivi sasa kipindi chote ambacho Mkude amesimamishwa hatuna uhakika kama alikuwa na train kwenye timu ipi, ama alikuwa anafanya mazoezi binafsi, ama alikuwa kwenye shape gani kama mchezaji wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo changamoto ndo hizo kutokana na swala hili la Mkude, na naamini viongozi wa Simba wanatakiwa kuyafanyia kazi. Moja, kuintroduce hicho kipimo cha fine kwenye makosa madogo madogo kama haya, lakini namba mbili, aina ya adhabu ikitokea mchezaji kasimamishwa, basi apelekwe kwenye timu kwa ajili ya kuendelea kufanya mazoezi ili asipoteze ile shape yake kama mchezaji. So far, nipe comment yako na nilizungumziaje swala hili la Mkude.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.